Leo na jana ilikuwa ni siku ya kuzungumzia muundo wa ofisi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, ambapo Mheshimiwa Waziri Jenista Mhagama yeye na wasaidizi wake walifika mbele ya Kamati ya Katiba na Sheria na kuweza kutoa elimu, taarifa kuhusu muundo na majukumu ya ofisi ya Waziri Mkuu inayojihusisha na shughuli za Bunge, ajira, kazi na wenye ulemavu. Na kwa sisi wabunge ambao kidogo ni wa siku nyingi, tumeweza kujionea hali halisi na namna ambavyo utendaji umeboreka kutoka kule tulikotoka miaka ya 2015, 2020 na hadi kipindi hiki cha sasa. Taasisi nyingi zimejiimarisha, na katika mijadala ya kamati yale yaliyoibuka mengi ilikuwa ni kuipongeza wizara, kumpongeza Mheshimiwa Waziri, kuwapongeza watendaji wote kwa wizara yake, hususan hizi taasisi ambazo tunazisimamia, OSHA pamoja na WCF pamoja na CMA na taasisi nyingine nyingi ambazo ziko chini ya ofisi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Leo tumepata mada hizi nzuri sana, walikuja kueleza hapa watu wa usalama na afya kazini, kwa sababu sote tunakwenda kazini. Kwa hivyo kitengo hichi cha usalama na afya kinamgusa kila mtu, kwa sababu ajali inaweza ikatokea watu wakaumia, lakini maelezo yanayotolewa hapa kwamba watakaoumia kuna kifungu cha kuwapatia fidia na vile vile kuwakinga wengine wasiumie, wanaodai madai yao, ukaguzi wa sehemu ya kazi, kwa sababu kazi siku hizi zimekuwa zinaenea kila pahala, lakini nani anakagua? Ili kuhakikisha kwa wale watendea kazi wetu ambao ndo tunategemea kujenga hii nchi yetu wawe wanafanya kazi katika hali ya usalama.
Lakini pia tumeona namna ambayo OSHA wamepunguza tozo mbalimbali za kwenye viwanda, lakini kwa sehemu za kazi, maeneo mapya ya kazi ambayo kama una ujenzi, una jambo gani, OSHA walikuwa na matozo mengi. Sasa hivi yamekaa vizuri kupitia ofisi ya Waziri Mkuu, Sera na Uratibu.